Andika kile ambacho unakihitaji. Baada ya kukitambua, fanya nini? Andika unataka nini. Hebu nikupe tu mfano wa haraka haraka. Kwa mfano, unaposema nataka pesa, pesa ili nini? Unakumbuka hiyo kitu eh? Unaposema nataka mahusiano yapi mazuri kiasi gani? Lazima uainishe. Hata wewe ambaye hujaoa na kuolewa, kaa chini, ainisha aina ya mwanamume au mwanamke unayemtaka. Andika kabisa kwenye notebook yako, awe hivi, awe na tabia hizi, awe na tabia hii, iwe hivi, andika. Mama Urio na kunukuu ametufundisha hapa yule bwana alienda kumposea Isaka, unakumbuka eh? Akaenda akamkuta Rebeka. Rebeka anafanya kitu gani? Sawa eh? Na kuamsha usingizini. Aliainisha aina ya msichana anayetafutwa. Sikia pointi ya pili ya kiroho ambayo sasa hivi Mungu akusaidie uweze kuielewa. Kuna malaika aliyemtangulia kwenye hilo zoezi, na yule binti alikuwa hajui kwamba anatafutwa. Yeye alifanya tu ukarimu kama tabia ya kwake. Ndipo utajua ya kwamba siku zote unapoingia kwenye mahusiano, nakupa tu mfano wa mahusiano, usitafute behavior wala habit, tafuta character. Turudi kwenye lugha ya kwetu hapa hapa. Shida ya Kiswahili katika hili ni kwamba character, behavior, habit vyote ni tabia. Aise wetu kupeleke BAKITA. Huyu jamaa yuko vizuri kwenye Kiswahili sana. Character ni tabia isiyobadilika ya kimaumbile. Mcheshi, mpole, mkali. Hizo ni character. Na nikuambie, mtu asije akudanganya, usije ukaona mtu mkali ukafikiri kwamba ni mbaya. Hiyo character inatakiwa kwenye kitu fulani. Habari ya mchana. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano yoyote, angalia character, kwa sababu ni kitu cha kudumu, ndio maumbile ya kwake, ndivyo alivyo. Behavior, una behave kutokana na mazingira. Kuna watu hapa samani kidogo, kuna watu hapa wamevaa nguo ndefu kabisa kimwili, ila kiroho wamevaa miniskirt, kwa sababu anajua anakwenda kanisani anavaa vizuri. Akitoka eneo la kanisa, huyo mtu mkute disco, huwezi kuamini ndio mwimbaji alikuwa anaimba pale mbele. Hiyo ni behavior. Aha. Character, huyu mtu tabia yake kanisani, tabia yake kule nje ni hiyo hiyo, haibadiliki. Ukimkuta na nguo yake ndefu kanisani, utamkuta nayo wapi? Kuna wakaka wakitaka kuoa wanakuwa na behavior. Yaani yuko na vitabu, Biblia safi kabisa, roho ya unabii, lesoni ana kiongozi cha mwalimu ana na ile ndogo, mpaka unajiuliza sasa si kubwa ina vyote humu ndani. Target yake kuna kasichana amekaona ni kakiroho. Akiingia kwenye jengo la kanisa anakaa kwanza kwenye kiti aombe maombi ya wapi, na anakaa eneo ambalo yule dada atamuona. Kwa hiyo dada atasema hey, kama kuna mtu anayefaa ni nani, ingia naye ndani sasa, mmalize habari. Na bahati mbaya, nimechomekea tu hii, bahati mbaya sana, men are hunters by nature. Wanaume ni wawindaji kwa asili, na huwa wakipata kitoweo wanakula. Akishiba hawindi tena. Ndio maana usikia malalamishi kwenye ndoa, zile meseji sizioni tena. Alikuwa ananipetipeti, siku hizi ni hunter, mwindaji, kashaangusha swala. Na haina maana aendelee hivyo. Natoa tu tahadhari ya kwamba wanaume nawakumbusha kwamba ulikuwa unawinda, winda tena, lakini windia ndani. Haleluya. Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa hakikisha unataka kitu gani, kiandike.
Unataka mwanaume wa aina gani? Unataka mwanamke wa design gani? Unataka biashara gani? Na ili iweje? Andika, andika. Unapoandika, wanasaikolojia wanasema kwamba kile unachokiona katika maandishi mara kwa mara kinatunzwa katika subconscious yako, na kikitunzwa katika akili yako ya ndani kitakusukuma kukitendea kazi hapo baadaye. Kwenye Torati zamani ilikuwa ni hivyo. Mungu aliwaambia kabisa, andikeni amri hizi katika miimo ya nyumba zenu, ili wanapoingia tu cha kwanza anaona usiwe na miungu mingine, ina sinki, inaingia taratibu. Sikumbuki ni nani aliyeongea, mtanikumbusha kati ya presenters hapa mmojawapo. Si kila kitu kinatakiwa kuingia kwenye ubongo wako, chunga sana. Sio kila kipindi cha TV ni cha kufanya nini, cha kutazama. Sio kila kitabu ni cha kusoma. Kuna vingine ukiviona tu unasema sitaki kuingia hapa. Kuna vipindi vingine ukiviona tu vinaanza tu. Hata matangazo ya biashara, nikwambie, mimi siruhusu kila tangazo kuangalia. Kuna nikiliona tu kwenye TV shop, kwa sababu najua madhara yake. Hey, ni taaluma yangu, sikwambii story. Katika psychology kuna matawi kadhaa. Mojawapo ya matawi, kuna tawi maalum ambalo linahusika na kutengeneza picha za matangazo ya biashara ili kuulaghai ubongo wa mtazamaji. Wanalipwa hela kwa ajili ya kazi hiyo tu. Wanaita subliminal messages. Yaani wanalipwa kwa hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu hivi inavyomiminika ile Coca-Cola ile na sauti, alafu unasikia neno TQ yako. Wanajua kwamba sauti, maandishi ikiingia kwenye ubongo wako inaleta imagination. Unaanza kusikia kiu wakati huna kiu.